Ya mkuu wa shule wa Arusha Islamic Boys ambayo siku ya tarehe 6 tarehe 7 Ijumaa tulipata tatizo. Tarehe 6 ya Ijumaa muda kama wa mchana tulipata tatizo la kuunguliwa kwa bweni ambao mpaka sasa zaidi ya wanafunzi 110 hawana mahala pa kukaa, wanalala nyuma ya msikiti pamoja na sehemu ya maabara. Kutoa vifaa basi wanafunzi wanakaa kujiandaa, kusubiri kujiandaa na mitihani yao.
Wanalala wapi?
Kwa sasa wanalala nyuma ya msikiti na baadhi ya sehemu ya jengo la maabara ambayo tumeliandaa kwa ajili hiyo.
Chanzo ni nini?
Chanzo mpaka sasa hakijajulikana. Bado wenzetu wa jeshi la polisi, vyombo vya ulinzi na usalama wakijaribu kuchukua taarifa na kujua kutupatia ripoti kwamba kitu gani kilichotokea, lakini inaweza kuwa ni shoti ya umeme, aweza kuwa vinginevyo.
Si taarifa tumezipata jana usiku na leo tulikuwa tuna kikao cha baraza. Baada ya kutoka kwenye baraza nikaomba wajumbe wangu tuongozane tuje tuone lililotokea na kuwapa pole. Sisi kama umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi ni wajibu wetu kukaa na jumuiya kwa pamoja. Nirudie tu kusema maneno kwamba Mwalimu Nyerere alikuwa anatusihi sana sisi kama viongozi wa chama tuwe daraja ya kuwasemea wananchi wetu kati yao na serikali yao. Na tunajua kwamba kazi anayoifanya Dr. John Joseph Pombe Magufuli ni kazi ya wanyonge. Kwa na sisi tukaona ni vyema tuje tuwaone hili lililotokea, tuwape pole. Sisi kama vijana, na tukio limetokea kwenye shule na ni vijana. Kwa tukasema ni vyema tuje tuwafariji, tuwape pole, tuangalie ni nini ambalo limefanyika na jambo gani ambalo limewakumba. Lakini ni rai yangu sasa niombe kwa viongozi wa serikali. Muombe mkuu wa mkoa, muombe mkuu wa wilaya na viongozi wengine wa serikali watazame hili jambo.